Sema kimeumana.
Cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, oh, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Oya, oya, tulia bana, nini?
Washami. Happy birthday.
Maranatha.
Shwari vipi?
Safi. Uko poa?
Safi brother.
Sasa vipi kwenye party na nguo hizo ndugu zangu?
Really, nigga?
Hebu okay, anyway, hebu tuendelee hapo kula, wengine wana vinaletwa vingine, tuendelee hapa kula.
Tuko Ni nyama ya nini?
Ni nyama ya nini?
Eh?
Nyama ya nini?
Hii nyama ya nini?
Kwenye party tunauliza tuna nyama nini ndugu zangu?
Sasa ili tujue tunachokula.
Gonga mdudu Walawi.
Mdudu nani? Timoto.
Wako.
Yaani umesikia hairuhusi. Imeandikwa yani ukisoma mambo ya Walawi 11 sawa? Kuanzia 7 mpaka 8 hapa nakwambia kwamba hairuhusiwi kula mnyama ambaye hajapasuliwa kwato na hacheui pia.
Na ukiangalia katika kitabu cha Mashauri juu ya uwakili wa Mkristo, Mama Ellen G.
Sawa.
White amesisitiza kabisa kwamba hutakiwi hata kunusa harufu.
Sawa. Amegusa pale. Na hiyo unaambiwa imetolewa zaidi. Ukisoma kwa Kiebrania kabisa, Kiswahili wametoa, Kiebrania anakuambia mene mene tekeli na peresi.
Wamepunguza na pelezi ambayo ukienda ukitranslate kwa Kihehe,
Sasa haya atakuwa mahubiri, hebu subirini bana.
Sawa.
Wewe ngoja basi.
Zile kawaida
tunakuelekeza ujue kawaida
Sawa, nimeshaelewa.
sisi hatuwezi kutumia kwa maana hiyo.
Sawa, okay, nimeshaelewa.
Na ukiangalia kwenye Biblia ya King James New Version anakataa kabisa, anasema hata usisikie habari za nguruwe.
nakuelewa.
Hata usisikie.
Sasa hii ya nini Zaburi sijui?
Si lesoni unakuwa kidogo unasoma pitia
Lesoni unapitia,
Sasa kwenye party na walika mnakuja.
kwamba leo Jumatano, hii inatoa mafunzo yote kwamba kwa Jumatano nasoma hichi, kwa Jumanne nasoma hichi, kwa Jumamosi nasoma hichi.
unasoma nini? Jikite zaidi Ijumaa, jifunze zaidi.
Kwenye maandishi.
Kwa hiyo hapo unakuta pengine masuala ya pati tunajifunza zaidi.
Basi.
Umo ndio.
Sasa hebu aletea soda, maana nyama ndio hebu amekataa. Sasa kama itakuwa
Sasa soda tena ndugu yangu.
Jamani, jamani,
Soda si sumu. Hujui yani hadi leo.
huyu anabomoa hekalu la Mungu kwa mikono yake, unabomoa
Wanasema mwili ni hekalu takatifu la Bwana. Sasa hekalu unaweza kuliwekea tena sumu.
Na hapo
Soda imetokana na tunda gani? Inabidi kiwe kitu cha asili, inatokana na tunda gani?
mti gani unazalisha soda?
Hamna.
Mti gani? Kwa hiyo wewe kwa maana
Kumbukumbu la Torati limeongelea kabisa kusiwepo zao lizalishalo sumu kwenye nyumba ya wana Israeli.
sumu,
Na Israeli ya leo ni sisi.
ukimpa mtu soda inamaanisha umempa sumu, umemuua. Sasa umeua watu wangapi mpaka hapo?
Umewapa sumu wangapi? Hatukupeleki polisi, ila safari ya mbinguni inakuwa ngumu namna hiyo.
Ina kwako unaweka utelezi kwenye njia nyembamba ya kwenda mbinguni.
Sasa nisikize.
Soda.
Unajua nini? Nyama mmekataa.
My lord.
Sawa.
Nimeagizia soda pia mmekataa. Na soda nimeagiza kwa heshima yenu kwa sababu
Sio tumekataa, ni Biblia inakataza pia,
Ni Biblia
sawa,
sio sisi.
inakataza.
okay. Sawa.
Kuna vitu vingine unakuta mwili ulazi lakini roho i dhaifu.
Maandiko Lakini roho ni dhaifu.
Sawa.
Unanielewa?
Sawa, wenye roho dhaifu nisikilizeni. Sawa.
Biblia imeandika jiweke mbali na vishawishi
Ndio sasa mimi nataka niwatoe kabisa kwenye hii dhambi, acha niivae dhambi mimi
Jiweke mbali na dhambi. Sawa.
kabisa.
mwenyewe kwenye party.
Sawa, hapo sawa.
Utatusamehe, utatusamehe.
Sasa mimi naomba niwape tu. Kwanza wewe unanidai, naomba tu nikupe hela nikuongezee kama nauli ya kurudi.
Wewe.
Ameanza.
Leo siku ya Sabato sipaswi kuna nini? Haupaswi kulipa.
Hey baby, mambo.
Poa, mzima.
You good?
Siku ya Sabato haturuhusiwi kufanya kazi yoyote.
Wala hutakiwi kulipa.
Hello. Wala kulipa.
Ndio. Hutakiwi kulipa siku ya Sabato.
Wala siku ya Sabato, ni siku nyingine yote. Kwa wewe subira siku nyingine ndio unilipe. Ila siku ya Sabato hapana, no, hairuhusiwi.
Au jua likuchwa.
Asante.
Hatutumii madam, ndio hatutumii.
Yeah. Jua lizame.
Oya.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja.
Ikawa siku ya kwanza Bwana anapoumba uumbaji.
Nimeshaelewa. Sawa. Oya D. Wapi mzee?
Tunanukia utakatifu.
Ai, kwa kweli nimeshona hapa.
Kwenye pati yangu hapa njoo mwanangu, nimeita washikaji wa kina AZABOI, kumbe mshamba rafiki yangu amekuja kama anaenda kucheza nyimbo ya Rose Muhando, suti kibao. Mimi hapa mapisi yameshafika, mengine anakuja Tanzania mwanangu. Njooni tugawane hizi pisi mzee.
Sasa nini?
Taratibu.
Sikia.
Nani? Oya brother, nani?
Nini? Diwa nini tena?
Yaani njoo
Nani kata simu.
Diwa nini? Si tupo mzee tunagawana. Mapisi si tunagawana.
Tunagawana.
Oya D, nakurudia.
Tuelewane kidogo.
Usije di.
Sasa usije
God have mercy upon
Tuelewane
unanisumbua.
us.
kidogo.
Hapa mmeniambia hivi, siku ya Sabato hamfanyi kazi.
Sawa. Hatufanyi kazi yoyote, hauruhusiwi, hairuhusiwi.
Kazi kabisa hatufanyi.
Niache
Mpaka yani kuanzia Ijumaa jioni mpaka Jumamosi jua linapozama huruhusiwi kufanya kazi kabisa.
Sio kufanya, hata kuona mtu anafanya kazi.
ndio maana nikasemaje, ngoja nimuite mwanangu D kwa sababu nimealika mademu mapisi mengi. Kwa hiyo aje anisaidie.
Hii sio kazi.
Usiite kazi.
Hii sio kazi. Hii sio kazi.
Koma mara moja, usiite kazi.
I wonder.
Hii sio kazi.
Burudani.
Hii ni kama starehe. Wamesema ndipo siku ya saba akastarehe.
Siku Bwana akaacha kufanya kazi akastarehe.
Kutoka 20 fungu la 4 linagusia hiyo siku ya saba akastarehe.
Inagusia.
Akastarehe.
Hivi fungu la 4 linagusia wanawake zaidi.
Ile kwamba akastarehe.
Bwana akamfanyia Hawa ili astare naye siku ya
Akastarehe.
Wa kufanana naye.
Sabato. Wakufanana naye.
Samani, labda ulimislead, ulielewa vibaya.
Kwa hiyo hawa ni fresh.
Ah, hamna shida.
Poko,
Hamna shida.
Ah, we hii dhambi.
soda,
Wewe sumu ile.
Dhambi ni sumu, sumu.
nikukulipa hela yako.
Tena usije ukataja soda, asije akataja soda polisi wakamsikia.
Ah, wewe siku ya Sabato hairuhusiwi.
Utaonekana ni muuaji.
Sumu.
Sasa hivi si siku ya Sabato mfanye kazi.
Sawa Sawa
Leo si siku ya Sabato, mmeamua kubeng na watu. Nyinyi
Sawa.
Ndio.
si hamtumii, ngoja niwaite watu kazi mzipo
Sasa
Sikili taratibu,
nyinyi.
umechanganya.
Nije
taratibu umechanganya.
Hii nayo ni kazi.
Kuna kazi na starehe hapo unachanganya.
Hii ni kazi kiongozi.
Umesikia? Mi niachie hawa wawili wananitosha.
Mjoli wa Bwana.
Hapana, wanangudia nakuja mwanangudio tulia.
Unaona kabisa watoto wa mashemas kabisa.
Nani
Tena kama huyu anaonekana mkuu wa Dorcas kabisa, si ndio?
Mkuu wa ICS kabisa huyu.
Kabisa, unaona jamani. Alafu kitu ambacho tunakosea,
Unajua kama wewe mfupi ndio unashindwa kukuelewa kabisa.
Biblia imeandika hivi.
Ulikuwa unachambua vizuri kwa nyokataza poko na soda.
Sawa
Ni nakuelewa.
Hapa sasa hivi tena kuna unazidi kudadafua vifungu kuhusu hawa watu.
Hawa
Maandiko kama wewe unasoma,
Hizi kazi.
hawana shida.
nisikilize.
Yaani
Shida iko wapi?
Kitabu haiko
shida haiko kwa hawa. Wanasema hivi, kimwingiacho mtu hakina shida, kimtokacho.
ila kimtokacho. Hawa wanaingia hawatoki.
Petro ameongelea kimtokacho.
Petro.
Lakini umemsikia Azam anasema hivi Biblia katika kitabu cha Samson 2 mstari wa 8 kwamba hata ng'ombe, je, mtu utaruhusu ng'ombe wako atumbukie kisimani umwache siku ya Sabato?
Sawa, anapogusia zaidi. Sawa, anapodadavua nani? Naomba nikurekebishe, sio ng'ombe. Wanasema mwanandama akianguka siku ya Sabato utamuacha afe?
Mwanadamu
Je, hawa si zaidi ya ndama?
umeanza ubaguzi kwamba sisi tuonekane tunajali ndama, kina dada hatuwajali,
Eti. Ila mwanadamu hatumjali.
Kwa hiyo hapa fresh.
mwanadamu ndio tumjali.
Twende sawa.
Tunaenda nao pale kwenye fresh.
Hiyo imekaa kisabato.
Twende sawa, hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Hapa.
We, hii dhambi hii imekatazwa hii.
Kwa hiyo haya yachafue kalweni.
Maandiko yanasema kwamba pendaneni ninyi kwa ninyi, amri mpya.
Sio kwamba anachafua. Penda ninyi kwa nini? Amri kuu iliyoagizwa ni upendo.
Mwanangu wewe ana sura ya kizinzi sana. Huyu mwanao ana sura ya kizinzi sana.
Alafu unaona usitoe kibanzi jichoni kwa mwenzio wakati wewe una boriti.
Kwenye jicho la mwenzio wakati boriti linataka kukuua.
Mimi kibanzi tu ukienda mbinguni Mungu anapuliza unatoka.
Anatoa kibanzi, ila hii boriti ni kubwa sana.
Wewe boriti itapulizaje?
Vipi? Hao wadada wengine wako wapi?
Unaniona mimi sura ya uzinzi? Wako wapi wengine? Mimi ninaomba nijitoe kama sadaka. Mjichagulie atakayetaka, mimi nisionekane mbaguzi.
Okay, kwa mtu ambaye anapenda mtu mwenye muonekano wa Yusufu, ulimsikia kwenye Biblia anaongelea Yusufu, alikuwa na uzuri tuseme robo tatu ya dunia hii, ndio mimi hapa nimebakia.
Yaani sasa kusema kweli ukitaka kuwatongoza kwa vifungu vya Biblia utakwama.
Aha.
Yaani utakwama. Ukianza habari za Yusufu, hawa hawajui Yusufu.
Ah, okay.
Uzuri wa Yusufu hawa hawatambui.
Sawa.
Yaani usilete uwema.
Okay, basi njoo tukacheze wimbo ulio bora.
Mwenye dhambi. Twendeni ndani bwana. Ngoja ongea na Sabato. Nendeni pati anzie kule ndani. Chukua nendeni ndani. Nendeni ndani.
Twende nao.
Ah, subiri.
Nikaachana naye sehemu za nyuma kistingisha, nilikula kwa macho hali yangu haikuridhisha.
Yaani au kaeni hapo.
Sawa.
Sawa. Shika Zaburi. Leo lini?
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Leo siku ya Sabato, Sabato mchana.
Sabato.
Tunajikita Sabato mchana.
Yaani sio kujikita, mmezama. Nyinyi mmezama.
Tunaikusikilizaje? Sawa
Hamjajikita kabisa, inaonekana mmetumbukia kwenye hiyo Sabato.
Kwenye kilindi sawa sawa.
Haya, anzeni kufundishana kati sisi tunakuja. Yaani mfundishe huyu na wewe mfundishe huyu, sisi tunakuja.
Hii ni kwa nyumba kwa nyumba, bora tuje huko ndani.
Nyumba kwa nyumba hapa hivi.
Mahubiri ya nyumba kwa nyumba.
Sasa hapana. Hii sipati.
Sawa.
Tunasema hivi, fundishaneni nyinyi kwa nyinyi wakati mimi sana wapanga mafisi waje.
Tuelekeze.
Niwape maelekezo.
Lakini dunia inasema ladies first. Unaonaje tusingetangulia na wao dada?
Umesikia? Umesikia? Mimi nimemuelewa.
Ndio.
Baki hapa, atakaye kuja uelekeze. Mimi ngoja niende na huyu bwana ndani, sawa?
Lakini
Halafu tutafanyaje? Tutakurudia.
kama unavyokumbuka mkuu wa huduma amepanga kwamba wewe ndio utakayekuwa kiongozi wa.
Sawa, tuingie ndani. Sawa, naomba nikaongoze ndani.
Kama malaya malaya hivi.
Wenye tabia ya kimalaya malaya namna.